Kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia, wakati Yesu alipokuwa pale madhabahuni, ni kama mchungaji kwa madhabahuni, mnatoa sadaka, anaangalia kwamba huyu mtu ametoa shilingi ngapi, Glory leo ameleta shilingi ngapi. Kwa dunia sasa hivi akipatikana mchungaji wa namna hiyo amekaa anaangalia nini? Kitunga. Watu watasema kwenye mitandao kwamba yule pastor yule mkitoa sadaka anabaki anaangalia. Wakati Yesu alikuwa anaangalia wale watu wakitoa sadaka, alikuwa anaangalia mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, alikuwa anaangalia huyu anatoa sadaka, je, akiba yake nyumbani ni kiasi gani? Ndio maana Biblia inasema kanisa lile lilikuwa na watu wa matajiri, walikuwa wakienda kutoa mapesa, sio pesa, soma Biblia, mapesa manake ni hela nini? Nyingi. Inawezekana walikuwa wakitoa viwango vikubwa vya pesa, wengine wakatoa mamilioni 1, milioni 2, milioni 3, wengine walikuwa wakitoa kwa uwezo wao mkubwa. Lakini walipokuwa wanatoa, Mungu alikuwa anaangalia vitu hivyo vitatu. Alikuwa anaangalia ubora wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaangalia wingi, yule mtu ana akiba kiasi gani nyumbani. Lakini jambo la tatu, alikuwa anaangalia hali ya kiroho ya wale watu. Kwa yule mama alipoenda pale kutoa, akatoa senti ngapi? 2. Mungu akasema katika hao wote huyu mama ametoa kuliko wote. Senti ngapi? Lakini ukiangalia hawa watu walikuwa wameenda kutoa mapesa, wametoa vitu vingi kiasi kwamba kanisa liliwaangalia wale watu kama watoaji maarufu, kama watu waliobarikiwa wanaweza kutoa. Lakini pamoja na kuonekana katika kanisa kwamba wametoa kwa vingi, lakini kwa Mungu hawakuonekana wametoa kwa sababu ya vitu hivyo vingapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kinachoangaliwa hapa hakizungumzia kwamba hata kama nikitoa shilingi 500 haina shida, ni kweli. Hata kama nikitoa shilingi 200 ni kweli haina shida. Lakini kwa Mungu ataangalia vitu hivyo vitatu. Jambo la kwanza, ataangalia aina ya sadaka, ubora wake ukoje. Ndio maana nawaambia tunatoa fungu la 10. Je, ni kweli hilo ni fungu la 10? Kwa sababu kuna watu hapa kanisani toka tumekuja fungu la 10 tunatoa, ndio inawezekana si kweli, sio fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu mtu huyo anakaa anasubiri Mungu amfanyeje? Hakuna. Mungu angalia kwamba unakuja kila siku namtolea Bwana, unatoa. Kuna vitu hivyo anaviangalia, lakini jambo la muhimu kuzingatia, anaangalia, je, pamoja unanitolea ni fungu la 10, hali yako ya kiroho ikoje? Je, bado unaniamini au unatoa kwa sababu ya mchungaji au unatoa kwa sababu ya mtu fulani ili asikuonee aibu? Halo? Yesu asifiwe sana. Wapo watu Mungu anaishuhudia, wapo watu Mungu anawabariki, anawabariki na wanapata, lakini utoaji wao umekuwa wa kusuasua. Alafu anataka Mungu ailinde familia yake,